Nyingi sana na akawa maarufu sana, lakini watu walikuwa wanatafuta ni namna gani ya kumkwamisha mtu yule ili umaarufu wake na jina lake lipotee. Walichokifanya, yule yule mtu wake wa karibu ambaye alikuwa ni mteja wake mkubwa, alikuja na mfuko. Ni story ananipa dada baada ya kumwambia hapana, mfuko wako usiweke. Akasema ni subiri na kuja, naacha mfuko wangu hapa. Baada ya muda wakaja watu kutaka kusachi katika duka lile. Kitu cha kwanza wakagusa ule mfuko, wakakuta kichwa cha mtu. Lakini kwa sababu ya umaarufu, lakini ile pressure ikavuruga watu, watu wakalikimbia duka lile na hatimaye duka lile likawa limekufa. Umakini ni kitu muhimu sana katika safari ya maisha, lakini lazima utambue hata ndugu yako, hata rafiki yako wa karibu anaweza akaingia na choyo ili akukwamishe, kwa sababu unachokifanya wewe yeye hawezi kukifanya au ameshindwa kukifanya. Atatafuta kila njia ya kukukwamisha wewe. Zanzibar kulikuwa kuna mzee wangu mmoja, Mungu amweke mahala panapostahiki, kutokana na yale aliyoyafanya katika safari ya maisha yake. Alikuwa anaitwa Mzee Septi. Wakati na kwenda Zanzibar aliniambia, T.R.Msigwa, Zanzibar tunaijua sisi. Tafadhali sana na kusihi, kila anayekuja kwako uweke ushahidi wa kutosha. Nimemkumbuka leo Mzee Septi ambao alikuwa mkuu wa utangazaji wa shirika lile la wakubwa wale wa Zanzibar, lakini vile vile alikuwa mkuu wa Radio Adhana Zanzibar, ambaye ndio mtu pekee alionipa mimi ofisi pale Kilimani ili niweze kukutana na ndugu zangu wa Zanzibari katika ofisi ile pale redioni, Radio Adhana, redio maarufu sana. Sijui kama bado inaendelea au vipi, kwa sababu na muda mwingi sana sijashuka katika visiwa vya Zanzibar. Na niliahidi kwenda Zanzibar, ahadi yangu iko pale pale. Muda si mrefu, kwa uwezo wa Mungu tunaweza kuwasili Zanzibar, lakini bado kidogo. Kweli watu waliotukodishia nyumba, mmoja kati ya hao ndio aliopewa kiasi kadhaa cha pesa na kutugeuka, lakini alisahau kuwa picha yake, vyeti vyake, saini yake, maelezo yake alikuwa kaishanipa. Kwa hiyo umakini katika Afrika ni jambo muhimu sana. Ndio nukta yangu ya kwanza. Ukikosa umakini ataikukwamisha, sio mtu kutoka Canada, Marekani. Marekani atamtumia Mwafrika mwenzako kukukwamisha, kwa sababu anajua Waafrika hatupendani, Waafrika choyo na Uswahili na roho mbaya ndio kitu kikubwa kinayoikabili Afrika. Leo.